Stori yetu inaanzia mwaka 1950, ni ndani ya kiwanda kikubwa sana cha magari. Na miongoni mwa magari yaliyokuwa katika oda ya kutolewa siku ya leo ilikuwepo hii gari ambayo ni nyekundu. Sasa kuna fundi alikuwa anaikagua kagua kidogo. Kwa bahati mbaya mfuniko wa hii gari ukawa umempiga huyu fundi katika mkono wake. Juhudi za haraka zikawa zimefanyika kuhakikisha kwamba fundi anafikishwa hospitali. Lakini baada ya masaa 5 mbele anaonekanika fundi mwingine akiwa anaingia ndani ya hii gari akiwa anavuta fegi. Mwamba anavuta fegi alafu yale majivu anayaangushia ndani ya hiyo hiyo gari. Hatukujua ni nini ambacho kilikwenda kujiri mara baada ya pale, lakini tunaonyeshwa muda wa kuweza kuondoka kurudi nyumbani ukawa umefika. Lakini msimamizi alishangaa kuona ile gari nyekundu ni kama taa zake zilikuwa bado ziko on. Lakini ile time kiongozi anakwenda kufungua mlango ndipo akagundua kwamba fundi alishakuwa amekufa ndani ya gari, tena sigara yake ikiwa mdomoni. Hey bwana, hii gari ina siri gani? Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hakikisha unagusa alama ya kusubscribe. Hasa tayari imeshapita miaka 20 kutoka tukio hilo lilipoweza kutokea. Leo anaonekanika mwamba mmoja anayefahamika kama Dennis. Jamaa alikuwa anakwenda kumpitia rafiki yake anayefahamika kama Ani, kwani siku ya leo ndo anakwenda kuandikishwa katika shule mpya. Hawa jamaa ni marafiki wakubwa sana, lakini ajabu ni kwamba tabia zao zinatofautiana vibaya mno. Wakiwa wamefika shule, si unajua tena shule za kizungu, kila katika madarasa kunakuwa na makabati ya kuhifadhia vitabu, mabegi na vitu kama hivyo. Sasa wakati wanaendelea kufungua fungua haya makabati, mwamba Ani alishuhudia msichana mmoja mrembo sana. Haka kabidada na kenyewe ni kageni kabisa katika hii shule, kanafahamika kama Rel. Baada ya hapo bana wakawa wanarudi tena nyumbani baada ya kutoka shule, lakini mwamba Ani alishuhudia kuna gari moja ilikuwa imepaki kando kidogo ya nyumba fulani. Alipenda sana hii gari muonekano wake. Basi akamsihi Dennis aweze kusimamisha gari ili waweze kwenda kuitazama. Namna ambavyo ilikuwa inaonekana ilitokea kumvutia sana mwamba Anan. Akawaza kwamba anatamani ingelikuwa yake. Lakini gari hii bwana we ina mfananio sana na ile gari ambayo kuna mwamba alikutwa amekufa ndani yake akiwa anavuta sigara. Ni kama ile gari ya miaka 20 iliyoweza kupita. Hasa licha ya kwamba gari hii ilikuwa imekongoloka na imeharibika vibaya sana, lakini bado mwamba alikubali sana, akaingia mpaka ndani yake akaanza kuitazama. Yani mzee anayemiliki gari hii anafahamika kama George. Akasema bana, hii gari inafahamika kama Christine, ni gari ambayo ilikuwa inamilikiwa na kakaangu ambaye amefariki wiki kama moja iliyoweza kupita. Na huyu mzee George akawa anasema kuwa hii gari ndio nilikuwa naelekea kwenda kuitupa, lakini Ani akasema anaipenda. Kwa hiyo mzee akasema atamuuzia kwa $50. Dennis akasema embo acha kupoteza pesa kizembe, gari bovu namna hii hata spare zake utazipata wapi wewe? Lakini Ani hakutaka kuambiwa jambo lolote lile, ametokea kuipenda sana hii gari, akainunua pale pale kwa $50 tu. Na mwamba Ani amefika nyumbani akawa anamwambia mamake kwamba nimenunua gari. Mamake akabaki anashangaa, wewe umenunua gari kwa pesa gani? Akaja kumuonesha gari yenyewe, gari imechoka, ni takataka tu. Lakini Ani akasema mimi sijali bana, kwa sababu nimetumia pesa yangu, sijamuibia mtu yeyote na nimeipenda mwenyewe. Lakini mama mtu akasema hataki kabisa kuliona gari hilo hapo nyumbani. Lakini mwamba Ani akaichukua ile gari na moja kwa moja akaipeleka gereji, akakutana na fundi. Fundi akasema ni sawa bwana mdogo, nitakuhifadhia gari lako, lakini unatakiwa kunilipa angalau kwa wiki hata kama $5 hivi, sawa na shilingi 12,000 hivi. Akiwa kwenye gari Dennis akawa anamwambia, oya, yani umechagua gari baya sana, mimi mwenyewe nimelikataa, mamako amelikataa. Mwamba akasema sio kwamba mimi gari nimelichagua, bali hili gari limenichagua mimi, nimelipenda sana. Kesho yake shuleni mwamba Dennis aligundua kwamba Ani hayupo katika maeneo haya, akaanza kumtafuta, akaja kumfuma katika maeneo ya basement hapa katika shule. Mwamba alikuwa anaonewa sana na mwamba mmoja anayefahamika kama Badman. Na huyu Badman ni jamaa fulani korofi sana hapa shuleni, kwani likawa limemwaga chakula cha mwamba na baada ya hapo likaenda kukanyaga miwani inayomsaidia Ani kuweza kuona vizuri. Dennis akawa ameingilia ugomvi lengo aweze kumsaidia rafiki yake, lakini kwa bahati mbaya mwenyewe akataifishwa na kupigwa sana mkono. Lakini kama bahati tu mwalimu akawa ameingilia ule ugomvi na kusimamisha ugomvi mzima. Sasa Ani akawa anasema huyu jamaa Badi amenitishia na kisu mwalimu. Ikabidi mwalimu kumwamuru Badi atoe kila kitu alichonacho, na Badi akawa ametoa kweli kisu. Na kitendo cha kukutwa na zana kama hii ya hatari katika maeneo ya shule basi ilipelekea Badi kuweza kufukuzwa mazima kabisa katika hii shule. Sasa kila siku nyakati za usiku mwamba Ani akitoka tu shuleni anaelekea katika ile garage kwenda kuifanyia service gari yake, lakini alikuwa hana vifaa. Huyu mzee George akamwambia Ani kuwa atampatia vifaa kama Ani atakubali kuwa msaidizi wake katika haya maeneo ya garage. Kwa mzee alikuwa anahitaji msaidizi. Kwa kweli Ani alijisikia raha sana kupewa ofa hiyo ya kuanza kufanya kazi katika garage itakayopelekea gari lake kuweza kufanyiwa service kamili. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Ani kila anapoingia ndani ile gari anajisikia hali ya kuipenda hii gari, yani kama vile anaipenda kimapenzi kabisa. Mtaalam Dennis alishtukia kwamba ni kama vile Ani tabia yake imebadilika sana, yani havai hata miwani na anaona vizuri tu. Sasa akawa anamwambia, oya rafiki yangu umechange unajua siku hizi eh? Lakini Ani alikuwa na tabia ya ubinafsi, hataki kabisa story sana na mwamba Dennis, mpaka mama yake akawa anaingilia kati na kusema kwamba mbona umebadilika sana mwanangu, lakini mtoto wake akawa anaondoka anaelekea garage. Yani mapenzi na ile gari inayofahamika kama Christine yalikuwa ni makubwa mno.
Na mama akawa anamwambia mwamba Dennis kwamba tabia ile gari yake inashangaza sana, kwani ameweza kufanya uchunguzi na kuipeleleza gari ile, amegundua ni gari ya zamani na mmiliki wake wa kwanza alifia ndani ya gari hiyo hiyo. Basi ikabidi mtaalamu Dennis kuweza kumtembelea mzee George aliyekuwa ameiuza ile gari, na akaanza kumuuliza hiyo gari ina historia gani? Mbona nimesikia kuna historia nyingine ipo? Ni kweli George akasema kuwa kakaangu baada ya kuinunua gari hiyo alikuwa anaipenda vibaya sana, yani alikuwa anaipenda kuliko hata mke wake na mtoto wake, na ndani ya hiyo gari alikutwa mke wake pamoja na mtoto wake akiwa amekufa, lakini bado kaka yake na George alikuwa anaipenda sana hiyo gari mpaka mwisho wa siku na mwenyewe akaja kufia ndani ya hiyo hiyo gari. Baada ya hapo mzee George akaona haina umuhimu hiyo gari na akaamua kuitelekeza katika eneo hili. Sasa ikabidi mwamba Dennis kwenda gereji kule na kwenda kuifungua ile gari, lengo akaitelekeze maeneo mengine tofauti, lakini ghafla tu ni kama redio ikawa imefunguka na kuanza kumuonya kwamba asijaribu kuifungua hiyo gari. Mwamba alitimua mbio na kesho yake akawa ameelekea katika uwanja wa shule kuendelea kucheza mchezo wa baseball. Sasa wakati anaendelea kucheza hivi akashtukia kuona kwamba Ani ameweza kufika shuleni akiwa na ile gari yake ya Christine. Tena gari imenoga kinoma noma na gari ilikuwa kali sana. Kila mwanafunzi alibaki anashangaa tu kuona kwamba Ani amekuja na gari moja hivi tamu kinoma. Na kale kabidada Lili ambako mwamba Ani alikapendaga kutoka siku ya kwanza, kalipomuona tu Ani amekuja na ile gari, moja kwa moja kakaenda kumkisi direct, yani mdomo kwa mdomo. Dennis, haya yote yanayotokea yalimsababisha jamaa akose kabisa focus wakati wa kuendelea kucheza mpira wake. Kwa bahati mbaya akapata ajali mbaya sana pale uwanjani. Sasa mshikaji amekaa hospitalini kama siku mbili hivi, shingo yake pamoja na mguu vilikuwa vimeumia. Sasa mwamba Ani akawa anamtembelea na Dennis akawa anamwambia Ani, unajua rafiki yangu umebadilika sana. Mwanzoni ulikuwa muoga sana, unaogopa hata kutongoza, lakini sasa hivi unaweza ukamkisi mwanamke mbele ya watu wote na ukamjibu mamako vile unavyojisikia. Lakini mwamba Ani akaona huyu jamaa mbona kama vile anaongea maruerue, akasema oya, kwa heri bana, naona huna cha kuniambia, akawa anaondoka. Na penzi la mwamba Ani pamoja na bidada Lil limenoga sana. Sasa leo wakiwa ndani ya ile gari ya Christine wakawa wanaendelea kuyafanya yao nyakati za usiku wakati mvua ikiwa inanyesha. Ila ghafla bin vu bidada Lili akawa amechomoka ndani ya gari. Sasa mwamba akawa anamfuata akasema nini shida? Bidada akasema inaonekana unalipenda gari kuliko hata unavyonipenda mimi kwa sababu hupati hisia. Lakini jamaa akawa anamsia bidada Lili na kusema kwamba nawezaje kulipenda gari kuliko wewe bana? Basi wakawa wanaondoka katika lile eneo, lakini wakati wamepanda kwenye gari mwamba akashtuka kana kwamba gari ilikuwa iendi mbele. Ikabidi Ani aweze kutoka nje kwenda kutazama kulikuwa kuna shida gani, lakini alikuwa amemwacha bidada Lili ndani ya gari ambaye alikuwa anakula baga mdogo mdogo. Ghafla redio ikawa imeweza kujiwasha. Bidada akaanza kusikiliza nini ambacho gari ilikuwa inaongea na akashtuka kana kwamba upumuaji wake umekuwa mgumu. Kuna mwanga mkali ukawa unatoka katika dashboard ya gari. Hiki kitu kilimshtua mpaka Ani ikabidi kwenda kufungua milango, lakini milango ikawa imeweza kujiroki. Bidada yuko suffocated, yani anapoteza kabisa pumzi yake. Akawa anajitahidi kuunlock lile gari, alijitahidi sana na mwisho wa siku alifanikiwa kuipull out ile lock. Na mzee mmoja tu akaweza kumkomboa bidada kwa kumvutia nje ya ile gari. Bidada hakuamini kilichoweza kutokea mule ndani. Mzee akapambana sana kuhakikisha kwamba anamtapisha bidada Lili kile chakula ambacho alikuwa amekimeza pale kwa bahati mbaya. Baada ya hapo, mwamba Ani akamchukua bidada Lili akampakia kwenye gari na akamrudisha mpaka nyumbani kwao, lakini bidada Lili hakuwa kabisa na hamu na ile gari na akamchana makavu kabisa Ani kwamba kuanzia sasa hivi mimi na wewe sio wapenzi tena, kiufupi ni kwamba tunaachania hapa. Mwamba akauliza kuna shida gani? Bidada akasema nahisi kama gari lako lina wivu na mimi kwa sababu haiwezekaniki kila ambapo tunataka kuyafanya yetu ndani ya gari hili gari lazima ninifanyie mazonge mazonge. Hasa mwamba akimsikiliza bidada anaona kwamba bidada haba na visa vyake tu vya ajabu ajabu, inawezekanaje gari likawa na wivu na binadamu? Na jamaa alikuwa anaona kabisa kwamba bidada atakuwa amechanganyikiwa kutokana na tukio ambalo limempata hivi karibuni. Basi akamwambia bidada kwamba wataongea siku ya kesho wakati akili yake imetulia. Sasa mshikaji ameingia ndani ya gari, anawasha injini, anagundua kwamba injini haiwaki. Jamaa akaanza kusema kwamba haijalishi nini ambacho kimetokea kwa bidada Lili, bado nitaendelea kuipenda gari hii kuliko kitu chochote. Na baada ya kuyazungumza hayo maneno, ghafla tu anawasha gari, gari ikawa imewaka. Jamaa kuelewa hata kwa ajili gani gari imewaka wakati ilikuwa inasumbua. Akaipeleka moja kwa moja mpaka gereji. Kumbuka kwamba gari hii hairuhusiwi kabisa kufika nyumbani kwao kwa sababu mamake hakuipendaga kutoka siku ya kwanza. Hasa mwamba Badi yule ambaye alikuwa amefukuzwa shule kutokana na kuweza kumpiga mwamba Ani na akakutwa na kisu mfukoni, basi leo alitimba katika ile gereji ambayo mwamba anahifadhiki gari lake. Alikuja na manyundo na mashikaji zake kibao, akaanza kuishambulia ile gari. Waliichakaza kiasi kwamba gari hii ukiitazama kwa sasa hauwezi kabisa ukaipenda kama ambavyo mwamba anaipendaga sana. Sasa kesho yake mwamba ameshajenga na mtoto mzuri Lili akawa anampeleka gereji kwenda kuchukua gari yao. Wamefika tu, mwamba hakuamini macho yake, gari ilikuwa imetawanywa vibaya mno, na anavyoipenda gari hii alijikuta ameumia sana. Sasa Lili akawa anauliza ni nani anaweza kufanyia jambo kama hili? Na mwamba Ani baada ya kujibu akaanza kumfokea Lili na kusema kwamba unaniuliza maswali kama nani wewe? Yani akawa anamfokea Lili kana kwamba anamfokea mtu baki. Na mwamba Ani alipoweza kufika nyumbani kwao alikuwa mnyonge sana. Wazazi wake wanamuuliza shida nini, akasema kwamba gari langu limeweza kuharibiwa sana. Mama yake akawa anamwambia pole na wakamwahidi kumnunulia gari jingine. Lakini mwamba kuahidiwa kwamba atanunuliwa gari jingine, akaanza kuwachukia mpaka wazazi wake na kusema kwamba Yote haya mmeyasababisha nyie. Kama ningekuwa na hifadhi ile gari hapa nyumbani huenda isingepata madhara yote hayo. Bwana mdogo akaongeza jeuri zaidi, kwani akaanza kuwatukana mpaka matusi ya nguoni wazazi wake. Sasa jambo hili alikumfurahisha kabisa babake, ambaye akamfuata mtoto wake na kumwambia kwamba omba msamaha kwa kuweza kututukana sisi kisa gari lako. Bwana mdogo akaongezea tusi jingine kwa baba yake, akiongezea kwa kusema kwamba msenge nini wewe mzee, wewe unajitambua kweli? Alafu mwisho wa siku ugomvi mzito ukawa umeweza kuibuka. Bwana mdogo akamkaba vibaya sana baba yake. Hasa hutakaa uamini, baba yake na mwamba alipigwa na butwa. Hakuamini kabisa mtoto wake siku ya leo anaweza akamkunja kisa gari. Baada ya hapo bwana Ani akaondoka hapo nyumbani na moja kwa moja akaelekea mitaa ya gereji, na huku akaanza kuifanyia gari yake service kipande kwa kipande. Lakini jambo la kushangaza, tutakwenda kulijua jambo hilo katika episodi ya pili. Jambo la kukusitu ni kwamba hakikisha unagusa alama ya kusubscribe, zitajitokeza chaneli mbili hapo. Gusa alama ya kusubscribe katika chaneli ya juu na ya chini, na kadri ambavyo utazidi kufanya hivyo ndivyo ambavyo episodi ya pili inatoka kwa haraka zaidi. Kumbuka kwamba mimi naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media Max. Na kwa wale wote wapenzi wa mamuvi kama haya yaliyoweza kutiwa maneno ya Kiswahili na DJ Mark pamoja na DJ Black na ma DJ wengine wakali kabisa, basi unaweza ukanicheck inbox kupitia nambari yangu ya simu kama unavyoweza kuiona chini kabisa screen yako, ili kuweza kujiunga ndani ya group letu la movie, ambapo utakuwa unalipia shilingi 5000 kila baada ya siku 30. Utakuwa una enjoy movie kila siku, movie mbili mbili ambazo zimetiwa maneno ya Kiswahili.